Hello, mambo vipi mtizamaji wa linkuptz toka kokote pale ulipo. Mimi naitwa Big Joe na leo niko na Cadabra champion kutoka Mafia Boxing kwenye linkuptz. Kama ambavyo tunajua mchezo wa boxing ni mchezo ambao umepewa kipaumbele sasa hivi Tanzania pia, na tumeona kuna maboksa kibao, imekuwa ajira na vile vile wanafanya vizuri. Kwa hivyo tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa champion Cadabra nafikiri. Bila kupoteza wakati, ningependa kumkaribisha Cadabra ajieleze, ajitambulishe yeye ni nani, anafanya nini. Kwa ninyi mashabiki zake ambao hamjui mpate kumjua, lakini kwa wale ambao wanamjua najua tayari mshaelewa nikisema Cadabra nazungumzia nini. Okay, karibu sana bwana Cadabra, karibu sana linkuptz.
Safi.
Mambo vipi Cadabra?
Aye, aye.
Uko fiti?
Kama kawa.
Nakubali.
Natoka.
Usio katoa uso mwanangu. Karibu sana.
Asante sana.
Okay, Cadabra. Kwa kuanza kabisa nafikiri ingekuwa vizuri kama ungejitambulisha wewe ni nani kwa majina yako rasmi na unajihusisha na nini kwa faida ya mashabiki zako.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa. Kwa majina naitwa Ibrahim Ahmed Ferrooz, ni bondia wa amacha, ni bondia chipukizi, najihusisha na swala zima la masumbwi. Ni bondia ambaye nakuja katika swala zima la professional, ila bado sijafika professional. Natamani siku moja niwe professional.
Iliwezekanaje wewe kama underground boxer kupata nafasi Mafia Boxing?
Kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ni mchezaji wa amacha, ni ambaye ni mchezaji chipukizi wa amacha ambaye nimecheza mechi, sijacheza mechi nyingi sana, si unajua, lakini mechi nzuri, mechi zote nilizocheza nimefanya vizuri, yani hamna mechi ambayo nimefanya vibaya. Na kikubwa mpaka imenifanyisha niwe Mafia ni support ambaye kaifanya mkali wangu Sebe Montana, si unajua hana baya, si unajua ndio ambaye amenifanyisha niwe wapi Mafia Boxing, kwa sababu aliona Sebe Montana ni mlezi wa wana, si unajua Sebe Montana ni mwanaharakati ambaye kapitia hustling, anazijua hustling za uswahilini, anaelewa maana, si unajua, kwa sababu mimi mtoto wa uswahilini, si unajua. Kikubwa ameona hustling zangu, nimemuonesha harakati zangu, si unajua, na mapambano yangu mengi sana kayaona, kwa sababu gani unateseka hivi na hivi na hivi, kwa tu pale hapo, kwa sababu hujacheza professional hata moja, kwa sababu na Mafia ambao wana Mafia wanataka mabondia ambao wanafanya vizuri na mabondia ambao hawana rekodi mbaya, si unajua, na ndio maana kitu ambacho nimevutiwa mimi na Mafia, na Mafia amevutiwa na mimi, kwa sababu toka niende Mafia pale sijawahi kufanya vibaya. Toka niende Mafia pale sina mwenyewe anaelewa kiongozi, si unajua, chief mwenyewe anaelewa, si unajua kiongozi wangu Mwakinyo mwenyewe anaelewa, mimi si Mwakinyo anaelewa mwenyewe, si unajua Jeba anaelewa.
Ni kitu gani kilikuvutia kujiunga na boxing?
Kwanza kitu ambacho kimenivutia na mchezo wa boxing ni lifestyle ya watu ambao nimekutana nao ambao naishi, kwa sababu boxing wanaita ujamaa, upendo, si unajua, watu wanapigana lakini wanakumbatiana. So mimi nimejishangaza, si unajua. Alafu kikubwa pia ni pesa, si unajua, watu nimekaa na mshikaji wangu, si unajua, hii napiga naye story dakika za mwisho aliniambia kaenda Urusi. Hata hajaniaga mimi nikasema hata mbega. Si unajua, hata mbega, sema Urusi nilikuwa naye hapa, si unajua. Nikaona si unajua, sema kikubwa kitu ambacho chengine nimevutiwa na mchezo wa boxing pia ni maisha ambayo ya boxing ambayo anaishi, si unajua, maisha ya boxing anaishi, si unajua. Kikubwa kwanza boxing happy boxing, si unajua ni mchezo fulani ambayo unakutambulisha hata uraiani, watu unajua wanakusupport kwa sababu fulani. Pia ukiwa mkorofi huwezi kupendwa na watu, ila kama utakuwa unaishi vizuri na watu, kila mtu, vitu ambavyo vingi sana nimevutiwa na mchezo wa boxing. Yeah, pia yeah, asante.
Sasa unajigawa vipi wewe kama mchezaji lakini pia mtafutaji ili kutimiza wajibu wako pande zote mbili?
Swala zima la utafutaji na mazoezi ni mimi ni boxing. Maisha yangu ni boxing. Nishajitolea kwa boxing. Sina mchongo wowote tofauti na boxing. Hizo harakati nyingine zinakuja mbadala baada ya mimi kufanya vizuri, si unajua watu wananisupport, riziki inakuja hapo. Si unajua, ila sina biashara yoyote ya kumaanisha, bado sijafikia hapo. Ila naamini baadaye nitafikia, nitakuwa mfanyabiashara mkubwa, sababu maneno mengi sana niliambiwa na Chief Kayumba, unaweza ukawa na boxing lakini ukawa na business zako pembeni, ndio utajiri unapokuwa. Si unajua utajiri hauji tu kwa kutegemea kitu kimoja. Kwa hiyo ni swala zima.
Ya bwana Cadabra, kuna moja kati ya interview yako maarufu sana ilikwenda viral, nilikutana nayo. Umefanya na Motown Sanya wa Wasafi.
Ile interview kama sikosei ilikuwa wewe na Gigi.
Yeah.
Na nakumbuka kipande kimoja cha mwisho ya ile interview, Gigi alitaka kukupa namba yake ya simu baada ya kuwa amevutiwa na wewe, lakini simu ikazima.
Yo.
Nini kili happen? Hebu wajue.
Umeona yule mdada yule? Mdada alikuwa na hustling na mimi na hustling. Sema ipo siku tutakutana na yule mshikaji wangu sana, si unajua hana noma hana baya. Ila kikubwa ambacho kipo. Oanishe.
Kwa kumalizia, kwa mashabiki ambao wamevutiwa na wewe Ibra Cadabra Champion kutoka Mafia Boxing na wangetamani labda kukusupport kwa namna moja ama nyingine, wanaweza kukupata vipi kwenye kurasa za kijamii, labda na namba zako za simu kwa ajili ya marafiki and whatever?
Okay, kwa akaunti zangu za Facebook natumia Abraham, si unajua Abra Space Ham, na katika Instagram natumia Cadabra Champion, si unajua hata YouTube pia natumia Cadabra Champion, si unajua na mitandao ambayo ni TikTok nayo pia unajua Cadabra Champion, si unajua ya.
Instagram. Sawa sawa. Yeah, so kwa hivyo watu mtamfollow pia Cadabra kwenye Instagram yake, Facebook, lakini pia YouTube. Huko ukapate kuona clip zake za mazoezi akiwa kwenye gym tofauti tofauti. Nafikiri kwa wale ambao wanavutiwa zaidi na mchezo wa boxing, mnajua ni nini ninachokiongelea. Utakuwa entertained, utavutiwa kwa sababu ni kijana ambaye ana power na anafanya vizuri kabisa kwenye mchezo wa boxing, halina doubt. Hiyo ilikuwa ni time yangu kwenye linkuptz na Cadabra Champion kutoka Mafia Boxing. Mimi naitwa Big Joe. Instagram yangu unaweza kunipata kwa Joshua__Joel, lakini pia wewe ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu ni linkuptz. Shoutouts kwa mwanangu cameraman director kwa kusimamia show nzima. Anapatikana Kinondoni, kanisa la KKKT, Tahana Nasif. Yeah, nafikiri ukifika hapa na utapata production nzuri kwa ajili ya kazi zako. Yeah, okay, tusipoteze muda. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana kupata picha moja ya mwisho na champion Cadabra. Kama unanikataa.